Mtazamaji, kabla ya kutemwa kama waziri wa utumishi wa umma, vita vya maneno vimekuwepo kati ya Rais William Ruto na Justin Muturi. Hafla ya hivi punde ikiwa Jumanne jioni katika Ikulu, Rais Ruto alipowaandalia Waislamu hafla ya kufuturu, ambapo alisema kuwa Muturi hakuwa na ufahamu wa wadhifa wake alipokuwa mwanasheria mkuu. Hata hivyo, Muturi ambaye sasa amepigwa kalamu amejitokeza kwa meno ya juu akijibizana na rais. Hamza Yusuf anaarifu zaidi.
Kwa muda sasa kumekuwa na majibizano ya maneno kati ya Rais William Ruto na Justin Muturi ambaye ametemwa kama waziri wa utumishi wa umma kwenye mabadiliko ya Rais Ruto serikalini Jumatano. Vita baridi kati yao vilidhihirika Jumatatu jioni wakati Rais Ruto aliposema kwamba Waziri Muturi ana utepetevu na kwamba hakuwa na ufahamu wa majukumu yake alipokuwa mwanasheria mkuu, akimlaumu kwa kuchelewesha utekelezaji wa hazina ya wakfu.
I had a problem with the AG who was there. He was fairly incompetent, but I now have a very competent lady. I now have a very competent lady, and I can assure you that the issues of work will be sorted out.
Muturi amejibu Rais Ruto kwenye mtandao wa X akisema, nikinukuu, chini ya sheria ya wakfu nambari 8 ya 2022 hakuna kipengele cha sheria kinachotoa mpango wa mfuko wa wakfu wa Waislamu. Inapaswa kueleweka kwamba wakfu ni mchango wa kudumu wa kidini au wa wema uliotolewa na mtu anayeamini katika dini ya Kiislamu na unasimamiwa na tume ya wakfu. Muturi amekuwa akisuta uongozi wa Rais William Ruto kwa cheche na tetesi, akishutumu serikali ya Kenya Kwanza, hasa Rais William Ruto, kuhusika na visa vya utekaji nyara
There has been a number of abductions and in some cases unexplained deaths since the Gen Z revolts of June last year. And it is unfortunate as most of the people being abducted and or killed are our youth. The buck must stop somewhere. In this case, the president is the president of the Republic of Kenya, head of government, and commander-in-chief of all defense forces.
vinavyolenga wakosoaji wa serikali. Mvutano ambao rais hatimaye ameonekana kufika kikomo na kuafikia kumtimua Muturi kazini. Hatua ya Rais Ruto kumwachisha kazini Muturi inajiri kabla ya Rais Ruto kuanzisha ziara yake ya eneo la Mlima Kenya ambayo imeratibiwa kuanza Jumatatu wiki ijayo. Hamza Yusuf, KTN Leo.
Haya, ukiyatafakari hayo, maelfu ya wanafunzi wa vyuo vikuu sasa wanaweza kuomba mikopo na ufadhili wa masomo yao baada ya